Kijamii kwa kile wametaja kama ulaghai na njama ya kuwafurusha wenyeji halali. Wenyeji hao wa shamba la Keekonyokie wamesema taharuki imetanda eneo hilo huku usalama wao ukiwa kwenye njia panda kutokana na migogoro ya hivi punde. Migogoro wanayosema inatokana na kutolewa kwa hati miliki kinyume cha sheria. Wakazi hao wanadai kuwa visa vya wenyeji kutishiwa vimekithiri huku visa kadhaa vya machafuko na uharibifu wa mali zikiripotiwa.
Tunasema njia hiyo waliotumia sio njia halali, hawajatuhusisha na hata beaconing ambao wanasema wanafanya hawakuhusisha wenyeji, na hivyo ndio unaona furugu mwingi katika sehemu hii. Tunaomba serikali yetu kazi hiyo isimame kabisa mpaka uamuzi wa kotini itakapofanyika. Jambo la pili, tunasema ya kwamba wale ambao ni wafisadi waliohusika kutoa matitle hili tunaomba wafanyiwe investigation.
The president to come for our rescue. Let the president come to our rescue because I'm a mother. I'm a woman of an 81 old year man who is not able to walk. Who is not able to walk. But how can he run if the fights are there? And I'm a mother of five. Can he rescue me? And those young guys are there to come and do anything. I want to ask you a question. I just want to ask you a question. I want to ask the president, if somebody come and beacon my land, should I stand for him to beacon? No.
Naam, na tukiachana na hayo kwa sasa wacha